Mr. Speaker, mimi ningependa kuongelea hii mambo ya three tribes ambazo zina determine siasa ya Kenya. Tribe ya kwanza ambayo ni Mkikuyu, ya tatu ni Mjaluo, ya pili ni Mjaluo, ya tatu ni Mkale. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, sasa hivi venye mumeona alignment ya politics imeanza, mtu ambaye inatakana akuwe so careful. Moso ndugu yangu ambaye ni msanii ametoka hapa na ni Mjaluo, inatakana akuwe careful. Why? Hii siasa the way mambo inaenda inatafuta kutega Mjaluo mahali. Na kwa nini nasema hivi? Saa hii ukiangalia venye hao watu wanapush, unaona Kikuyu si ati alikosana na Ruto kwa sababu Ruto ni mbaya. Alikosana na Ruto kwa sababu Jaluo ameingia wapi? Kwa serikali. Na ndio maana nataka kuambia ndugu yangu, saa hii Mkikuyu ameshika Kalonzo, anawaambia ati Kalonzo ni mzuri. Jaluo, you must be so careful. Usiruke uanze kusema ati Kalonzo tosha. Ukianza kusema tu hivyo, pap, Kikuyu ameruki amerudi kwa Ruto. Na ni nani atakuwa kwa mashaka? Jaluo atakuwa kwa mashaka. So ndio nataka kuambia wale tuko hapa. Na Jaluo akiwa kwa mashaka, we Mluya uko hapa bado we uko kwa mashaka. Siwadanganye. So ndio mimi sikatai Kalonzo. Kalonzo tumetembea naye muda mrefu na tumetoka naye mbali. Lakini shida yenye tunaona kwa Kalonzo, tuna mkono iko hapo nyuma. Ati inasema ati tukiweka Kalonzo kwa serikali wanataka 50%. Ndugu yangu, wewe niambie, Gachagua ameweka Kalonzo kama president, ameuliza 50%. Wewe Mtingo utapata nini? Na ndio inatakana to reason. Wewe ukiimba Kalonzo Kalonzo na wewe ni Mluya na Mjaluo, akili yako ifanyi.
Niko na swali.
Mimi na hapana, mimi namaliza kwanza.
Mheshimiwa Spika na mbunge mwenzangu, nataka mbunge mwenzangu Ikolomani aniambie, kwa sababu amesema kwamba tukisema Kalonzo tutapata nini? Kuja hapo, unaenda wapi? Mbona unataka tanga?
Mimi niko nasikia.
Amesema ya kwamba tukisupport Kalonzo, Mluya atapata nini, Mjaluo atapata nini?
Yes.
Nataka unijibu pia. Tukisupport Ruto, Mjaluo, Mluya watapata nini?
Basi hapo ndio tuko. Hapo ndio tuko. Ndugu yangu, kama mumekaa hii Kenya, Waluya na Wajaluo ndio tumetafuta huyu president hatujaipata. Na huyu Ruto ameshatuambia ako on max. Wewe angalia, tuna watu wawili. Umepewa Ruto, umepewa Kalonzo. Ruto anakuambia tu Mluya na Mjaluo, mimi ni 5 years ni waachie kiti. Na Kalonzo anasema ni 10 years. Haya, Kalonzo anakuambia aende miaka 10 ndio arudishe kitu kwa Kikuyu. Utapea nani? Ndio maana mimi na sikatai. Kalonzo ni kijana tumetembea na yeye. Na mimi ningeomba Kalonzo. Juzi nimekuwa Kitui nikaenda kuomba maji. Aki imagine kuomba maji waliniletea kitu kama chai ya maziwa. Nikauliza, hii ni maji ama ni chai? Wakaniambia hii ni maji. Nikasema Kalonzo president hawezi. Kama Wakamba hawajapata maji, hawezi.
So mimi nataka kuambia sisi kama watu wa kutoka two term, tunataka kuambia wale mko hapa, mulie muruke. Mimi nataka kuambia Ruto ni two term. Juu ya nini? Ruto amefanya maendeleo na tumeanza kuona vitu zenye Ruto anafanya. Sisi hatuna ubaya, na mimi nataka kuambia na ninalilia ndugu zangu ambao ni Waluhya na Wajaluo, aki walai, mkiruka Ruto sisi tumezama. So tukwame kwa Ruto, tuvuke penye tunaenda.